Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Baada ya kuweza kushuhudia au kuweza kuiona taarifa ambayo ilitolewa na uongozi wa Simba kuhusiana na mchezaji wake Clatous Chota Chama kuwa na makosa ya kinidhamu. So taarifa zimeendelea kutoka kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye uongozi huo, na mengi yakielezwa kwamba watu wamekwisha kumchoka mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama na tayari wanataka kuweza kumweka kando bana. Kikosi kikifanya vizuri tu mwamba anaikwa kando, lakini kuna wakati ambao mashabiki lakini pia viongozi walikuwa wanamlilia sana Chama, hata wakidiriki kusema kwamba kocha analetwa lakini anatakiwa aingie kwenye mfumo wa Chama, yani sio Chama aingie kwenye mfumo wa kocha, ila ni kocha aingie kwenye mfumo wa Chama. Mabosi wa Simba inaelezwa kuwa watakuwa na kikao cha kwanza cha kinidhamu na kiungo wao Clatous Chota Chama leo kwa njia ya mtandao, akiwa kule kwao Zambia. Lakini pia upande wa pili kuna jipya kutoka kwa kocha wake Abdelhak Benchikha ambaye anatajwa kutafuta mbadala wa Mzambia huyo. Yani mabosi inaelezwa kwamba watakuwa na kikao cha kwanza cha kinidhamu na kiungo wao Clatous Chota Chama kwa siku ya leo kwa njia ya mtandao akiwa kule nchini kwao Zambia. Lakini kwa upande wa pili kuna jipya kutoka kwa kocha wake Benchikha ambaye anatajwa kuweza kutafuta mbadala wa Mzambia huyo. Ukiona mchezaji unatafutiwa mbadala means kwamba tayari watu wamekwisha kukuchoka, hawakutaki au wanataka walete mtu ambaye akionyesha uwezo na wewe pia utaweza kukaa vizuri na akili itaweza kusimama na kuona kwamba hapa natakiwa pia na mimi nipambane ili niweze kuonyesha pia uwezo wangu kwenye kile ambacho nimekuwa nakifanya. So Chama ndo hivyo, ameletewa mbadala wake na tusubirie tu kuweza kuona ni jambo gani ambalo litaweza kutokea. Nakumbuka kipindi cha Jonas Mkude yalibuka mambo mengi sana na tuliweza kuona pia akiweza kusimamishwa, mara akipelekwa kwenye kamati hii na hii, wengine wakitaja kwamba tunampeleka kapimwa akili na mambo mengine kama hayo, mara ana muapproach sijui nani. Mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini ndo hivyo sasa hivi anang'aa zake pale kwa wana Dar es Young African na mambo yanaendelea. So tusubirie tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea baada ya kuweza kuona kikao hichi kikifanyika, lakini pia tutegemee kuweza kuona mengi kwenye kile ambacho kitatokea. Lakini kubwa zaidi niwaambie tu mashabiki wa Simba wategemee lolote, Chama kuweza kuondoka kwenye dirisha hili dogo la usajili au kuendelea kusalia kunako kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, Minute Official PMTZ underscore that's my IG name. Make sure kwamba una subscribe, una like, lakini pia una comment, lakini ukishare pia na wadau wakasanuka kwenye kile ambacho kinaendelea, utakuwa umetisha kinoma noma. Minute Official PM bana, you feel me? Till next time. Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Baada ya kuweza kushuhudia au kuweza kuiona taarifa ambayo ilitolewa na uongozi wa Simba kuhusiana na mchezaji wake Clatous Chota Chama kuwa na makosa ya kinidhamu. So taarifa zimeendelea kutoka kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye uongozi huo, na mengi yakielezwa kwamba watu wamekwisha kumchoka mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama na tayari wanataka kuweza kumweka kando bana. Kikosi kikifanya vizuri tu mwamba anaikwa kando, lakini kuna wakati ambao mashabiki lakini pia viongozi walikuwa wanamlilia sana Chama, hata wakidiriki kusema kwamba kocha analetwa lakini anatakiwa aingie kwenye mfumo wa Chama, yani sio Chama aingie kwenye mfumo wa kocha, ila ni kocha aingie kwenye mfumo wa Chama. Mabosi wa Simba inaelezwa kuwa watakuwa na kikao cha kwanza cha kinidhamu na kiungo wao Clatous Chota Chama leo kwa njia ya mtandao akiwa kule kwao Zambia. Lakini pia upande wa pili, karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele.
ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Baada ya kuweza kushuhudia au kuweza kuiona taarifa ambayo ilitolewa na uongozi wa Simba kuhusiana na mchezaji wake Clatous Chota Chama kuwa na makosa ya kinidhamu. So taarifa zimeendelea kutoka kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye uongozi huo, na mengi yakielezwa kwamba watu wamekwisha kumchoka mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama na tayari wanataka kuweza kumweka kando bana. Kikosi kikifanya vizuri tu mwamba anaikwa kando, lakini kuna wakati ambao mashabiki lakini pia viongozi walikuwa wanamlilia sana Chama, hata wakidiriki kusema kwamba kocha analetwa lakini anatakiwa aingie kwenye mfumo wa Chama, yani sio Chama aingie kwenye mfumo wa kocha, ila ni kocha aingie kwenye mfumo wa Chama. Mabosi wa Simba inaelezwa kuwa watakuwa na kikao cha kwanza cha kinidhamu na kiungo wao Clatous Chota Chama leo kwa njia ya mtandao, akiwa kule kwao Zambia. Lakini pia upande wa pili kuna jipya kutoka kwa kocha wake Abdelhak Benchikha ambaye anatajwa kutafuta mbadala wa Mzambia huyo. Yani mabosi inaelezwa kwamba watakuwa na kikao cha kwanza cha kinidhamu na kiungo wao Clatous Chota Chama kwa siku ya leo kwa njia ya mtandao akiwa kule nchini kwao Zambia. Lakini kwa upande wa pili kuna jipya kutoka kwa kocha wake Benchikha ambaye anatajwa kuweza kutafuta mbadala wa Mzambia huyo. Ukiona mchezaji unatafutiwa mbadala means kwamba tayari watu wamekwisha kukuchoka, hawakutaki au wanataka walete mtu ambaye akionyesha uwezo na wewe pia utaweza kukaa vizuri na akili itaweza kusimama na kuona kwamba hapa natakiwa pia na mimi nipambane ili niweze kuonyesha pia uwezo wangu kwenye kile ambacho nimekuwa nakifanya. So Chama ndo hivyo ameletewa mbadala wake na tusubirie tu kuweza kuona ni jambo gani ambalo litaweza kutokea. Nakumbuka kipindi cha Jonas Mkude yaliibuka mambo mengi sana na tuliweza kuona pia akiweza kusimamishwa mara akipelekwa kwenye kamati hii na hii, wengine wakitaja kwamba tunampeleka akapimwa akili na mambo mengine kama hayo, mara ana muapproach sijui nani, mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini ndo hivyo sasa hivi anang'aa zake pale kwa wana Dar es Young African na mambo yanaendelea. So tusubirie tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea baada ya kuweza kuona kikao hichi kikifanyika, lakini pia tutegemee kuweza kuona mengi kwenye kile ambacho kitatokea. Lakini kubwa zaidi ni waambie tu mashabiki wa Simba wategemee lolote, Chama kuweza kuondoka kwenye dirisha hili dogo la usajili au kuendelea kusalia kunako kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, Minute Official PMTZ underscore that's my IG name. Make sure kwamba una subscribe, una like, lakini pia una comment, lakini ukishare pia na wadau wakasanuka kwenye kile ambacho kinaendelea, utakuwa umetisha kinoma noma. Minute Official PM bana, you feel me? Till next time,